Miongoni mwa matukio makubwa ambayo yamepata nafasi wiki hii ni tukio la ndoa ya Elizabeth Michael na MAJIZZO. Hii ni ndoa ambayo imekuwa ya ghafla ama kimya kimya sana. Hakukuwa na mbwembwe nyingi sana huku mtandaoni, mbali na kwamba hii ni couple ambayo ilikuwa inafuatiliwa sana na wengi walikuwa wanasubiri kuona hii siku inafika, lakini wao wameamua kufanya kimya kimya, na baada ya hapo tukashuhudia tu picha zikisambaa mtandaoni, videos pia, kwa maana ya kwamba tukio lilikuwa limekwisha kamilika. Yani kimya kimya, na watu ambao walialikwa ni watu wa karibu sana wa MAJIZZO pamoja na LULU. Sasa mastaa pia wamekuwa wakijaribu kuwapongeza LULU pamoja na MAJIZZO kwa hatua hii kubwa na muhimu kabisa kwenye maisha, kwa sababu naelewa swala la ndoa sio jambo dogo. Sio kila mtu ambaye amefanikiwa kufika kwenye hatua kubwa kama hii. Wengi wanaingia kwenye mahusiano wanaachana, na wengine wanakuta wanakaribia kwenye ndoa lakini haifanikiwi. So ukiona watu wamefikia kwenye hatua kubwa kama hii ya kuungana ama kuunganika na kuwa mwili mmoja, basi ni kitu cha kuwapongeza sana. So ndo hicho ambacho mastaa wengi wamekuwa wakijaribu kukifanya huku mtandaoni, kuwapongeza Elizabeth Michael pamoja na MAJIZZO. Miongoni mwa watu ambao wametoa pongezi zao ni Mama Dangote, ambaye yeye ameweka video hii kwenye akaunti yake ya Instagram, alafu akaandika hongereni Elizabeth Michael na MAJIZZO, mvumilivu hula mbivu. Na baada ya kuandika hivyo, Elizabeth ama LULU amekuja comment hapa kwa kuandika tu shukrani, akaweka na emoji za mikono kama anashukuru hivi. MAJIZZO pia amecomment kwa kuandika asante mama. Sasa hii ni posti ambayo imefanya watu wengi wampongeze Mama Dangote, kwa sababu unaelewa kwa kile ambacho kipo kati ya MAJIZZO na Diamond Platnumz, inaonekana kabisa hakuna maelewano mazuri, au vipi? Na imekuwepo hiyo kwa muda mrefu sana. So watu wengi pengine hawakutarajia kuona mama yake Diamond anaweza akaposti ama akazungumza chochote kile kuhusiana na MAJIZZO. Tena ameweka video hii ambayo inaonyesha tukio siku, amini wakati anajiandaa, LULU akiwa amependeza hapo na MAJIZZO mwenyewe na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ukipitia comments hapa, wengi wanampongeza Mama Dangote kwanza kwa kuweka haya masuala tofauti pembeni na kuamua kuwapa hongera zao kwenye kitu kama hiki kikubwa sana na muhimu, ambacho kiukweli kama nilivyokueleza sio kila mtu ambaye anaweza kufanikiwa kufika hatua kama hizi za kufunga ndoa. Kwa hiyo Mama Dangote ameachilia mbali haya masuala ambayo yapo yamekuwa yakizungumzwa siku zote kuhusiana na utofauti ambao upo kati ya Diamond Platnumz na MAJIZZO, na yeye ameona kama mama awape pongezi zake kwa sababu pengine wanastahili. Ndio maana LULU na MAJIZZO wote wamekuja kucomment hapa kwenye hii posti. Watu wengi wamewaposti na sio kila posti LULU na MAJIZZO wamecomment, lakini hii ni posti naweza kusema imekuwa special sana kwao kwa sababu pengine wengi hawakutarajia, na ndio maana unakuta LULU na MAJIZZO wote wamekuja kumshukuru Mama Dangote kwa kuwapa hizi hongera ama pongezi.
Yeah, unajua kitu kimoja wanasema utu uzima dawa, lakini pia kama ni mtu mzima lazima uwe na busara, hata kama pengine kwa mfano watoto wako labda au vijana wako hawako sawa, lakini kuna baadhi ya mambo yanapotokea lazima kama mama uonyeshe kabisa kuguswa. Unajua ishu kama ya ndoa ni jambo la heri sana, na ukiangalia ndoa ya MAJIZZO na LULU watu wengi walikuwa wakiitamani itokee, mengi sana yamezungumzwa. Kwa hiyo kwa jambo kama ile ambalo naamini kuna wengi walikuwa waamini kabisa kama Majay anamuoa LULU, umeona kwa kipindi hiki na amefanya hivyo, lazima kidogo Mama Dangote kama mama, japokuwa kuna mengi yanazungumzwa, ameona hapana, mimi ni mama. Umeona kuna haja ya kumpongeza MAJIZZO na LULU kwa kitu kama hiko. Kwa hiyo mimi naona ni kitu kizuri sana, lakini pia mwisho wa siku hata kama pengine watoto hawako sawa, mama hupaswi kuingilia. Unajua we kama mama simama upande ambao pengine utawachukulia wote kama ni wa kwako. Unaona, kwa mimi nimependa sana ujumbe wa Mama Dangote kwa kuwatakia heri ya ndoa Majay na LULU.
And of course hawa ni kama vijana wake, kwa sababu MAJIZZO ana uwezo wa kumuita Mama Dangote mama, LULU naye pia ana uwezo wa kumuita Mama Dangote mama kiumri, au sio? Watu wengi wamekuja hapa comment kwa hiki ambacho amekifanya Mama Dangote. Kwa mfano huyu ameandika hongera sana kwa MAJIZZO na LULU, lakini nimependa hiki ambacho amekifanya Mama Diamond. Kweli kuna muda inabidi beef tuweke pembeni, mambo mengine yaendelee. Mwingine anasema nilijua hii page imehakiwa, kumbe ni wewe. Safi sana Mama Dangote. Mwingine ameandika Dangote mami, hapa umenena, nimefurahi sana. Mwingine amemwandikia kweli kuna muda matatizo mengine inabidi yaendelee na huku tuna enjoy. Anyway, amemaliza vitu ambavyo havieleweki hapa. Mwingine ameandika kwa wale ambao hawakutegemea hii post, naomba tujuane hapa. Mwingine ameandika hey, kumekucha jamani, kwani imekuwaje Mama Dangote leo anamposti MAJIZZO au tofauti zimeisha jamani? Mwingine ameandika kweli kuna anyway, huyu ameandika nimekubali sana Bibi NJ, hapa umetisha, umenena vema sana, hongera sana kwao MAJIZZO na LULU. Mwingine ameandika Hakuna tena ugomvi inavyoonekana, ndio maana leo Mama Dangote kaamua kumposti Majizo na Lulu. So ndo kile ambacho nimekuwa nikikisema kwamba watu wengi hawakutarajia pengine mtu kama Mama Dangote anaweza akafanya kitu kama hiki, ukielewa yale ambayo yanaendelea mtandaoni, ikidaiwa kwamba hakuna maelewano mazuri kati ya Diamond Platnumz na Majizo, na inadaiwa vile vile kwamba baadhi ya ngoma za Diamond na wasanii wa Wasafi hazipati airtime pale kwenye kituo cha EFM. Imekuwa ni kawaida kwa hata vituo vingine ambavyo vimeingia kwenye migogoro na Diamond kuacha kucheza nyimbo zake. Kwa hivyo watu wengi naweza kusema wamefurahi sana kuona Mama Dangote amefanya kitu kikubwa kama hiki cha kuweka hizo tofauti pembeni na kusahau kama kuna hayo yanayoendelea na kuwapa hongera kwa kitu hiki kikubwa sana. Na ndio maana kwenye hii caption yake anasema mvumilivu hula mbivu, kwa sababu Lulu amevumilia kiukweli. Angalia pete imekaa kwa muda gani kwenye kidole chake, ni miaka imepita hapo, lakini hakuwahi kukata tamaa. Pengine aseme hataki tena pete kama inaozea kwenye kidole, kama watu ambao wamekuwa wakimtukana na kumsema sana huku mitandaoni. Amevumilia na leo hii unaona kabisa anapata matunda ambayo aliyasubiria ama ameyasotea kwa muda mrefu sana, kwa sababu kiukweli unavyokuwa na mtu kwenye mahusiano kwa muda mrefu, especially mwanaume, alafu inatokea hujamuoa, anayeathirika sana ni mwanamke hapa, au sio? Kwa sababu yeye pengine umempotezea muda wake. Mwanaume hata ukiwa na umri gani mkubwa utaoa tu, ila mwanamke ukiwa umeenda sana umri, ukizeeka kidogo, inakuwa ni shughuli, lazima kidogo uwe na fedha ndo uweze kusema
So fedha beregwa. So fedha uwe na beregwa, yani maana hela.
ndo uweze kupata mtu ambaye anaweza kukubali pengine kukuoa ama umuoe sasa, kwa sababu hapo inakuwa sio umeolewa, au sio? So ndo maana unakuta anayeathirika zaidi ni mwanamke pale ambapo mwanaume ametumia muda mwingi ama miaka mingi kuwa kwenye mahusiano na mtu, alafu kumbe tu unampotezea muda wake. So huu ni ushauri pia kwa wanaume wote, tusifanye hivyo bwana, tusiwapotezee muda watoto wa watu. Kama kweli uko serious naye, mweke ndani kabisa, mambo yaendelee, fanya jambo la kheri.
Jambo la heri. Unajua sio vyema kupotezea muda mabinti wa watu hawa. Ukimpata binti umempenda, fanya kweli, vuta weka ndani. Vuta weka ndani. Kwa hiyo sasa hivi kauli mbiu ni vuta weka ndani. Unaoa mazima.
Mtoto watu kavumilia, wewe miaka inaenda, lakini mwisho wa siku tena mwamba unaingia mitini. Sio sawa.
Wajitia usogora. Umuoni, acha usogora, vuta weka ndani.
Anyway, una mtazamo gani kwa hiki ambacho amekifanya Mama Dangote? Tuambie hapo kwenye sehemu ya comments. Alafu tutapenda pia kuona ukisubscribe kama bado hujafanya hivyo kwenye channel yetu ya SNS kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati. Niendelee kuwakumbusha wale wote ambao wanajisikia kufanya chochote juu ya SNS, kwa maana ya kusupport hiki ambacho tunakifanya kwa ajili yenu, basi utaratibu ni ule ule kupitia gofundme.com/f/ kuza unaweka dash SNS, basi unaweza ukachangia chochote kule, chochote hicho huko. Lakini kwa watakaopenda kutumia namba ya simu ni alama ya kujumlisha 255 754 51 40 10, au sio? Ukimaliza hapo